Mtoto watu saizi tunaenda kumzika bila sababu, kisa mboga ya mchicha. Sasa tunaomba kuanzia majirani ambaye walikuwa wamelala wamekumbatiana, huyo mama mzazi asialoua mtoto, huyo mama anajiita mama wa kambo, muda wote mtoto anapigwa amekaa. Tunaomba wote wachukuliwe.
Mtoto mwenye umri wa miaka 13 aliyefahamika kwa jina moja la Shadia, mkazi wa mtaa wa Olmatejo A, kata ya Sakina jijini Arusha, amefariki dunia kwa madai amepigwa na kunyongwa na baba yake mzazi baada ya kuchelewa kibandani alipokuwa ameagizwa kuchukua mboga za majani na mama yake wa kambo. Taarifa kutokea eneo hilo la tukio zinaeleza kuwa mtoto huyo baada ya kufanyiwa kitendo hicho alifariki dunia bila mzazi huyo kujua, ambapo baada ya kuona kama amezimia, baba huyo alimchukua na kumpeleka hospitali kwa ajili ya matibabu na iligundulika tayari alishafariki dunia, lakini mzazi huyo aliamua kurudi na maiti hiyo nyumbani kwake usiku wa kuamkia Januari 28 mwaka 2023. Hii ni Gadi TV.
Mimi naitwa Nasma, nimetokea Olmatejo A hapo juu. Tumepata hii taarifa ni asubuhi kwamba ni baba ambaye amepiga mtoto wake kiasi kwamba mpaka kumuua. Tulivyopeleleza kujua ni shida ni nini, ni kwamba ni mtoto alitumwa akanunue mboga, mtoto kachelewa. Na mboga yenyewe kaka yangu ni mchicha, hata si nyama. Mtoto kachelewa kutoka dukani, akaulizwa na mama yake, umechelewa, umetoka wapi mama, kuna foleni. Mama akampigia simu mume wake, bana moja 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 mbili ta. Baba katoka huko alipo natoka kachomesha nauli kabisa kuwahi kumpiga mtoto. Kaja kafika nyumbani kauliza shida ni nini? Ya kwanza mtoto alivyoweza kujieleza, mtoto hajamaliza kujieleza, kachukua nini ule mwamvuli, ile waya katikati ya mwamvuli kaichomoa, anampigia mtoto. Piga mtoto, piga mtoto. Mtoto kafikia wakati paka sasa kaishaona umauti, anaomba msaada. Jamani baba nisamee, baba unaniua, mama niombe msamaha, mama baba ananiua. Mama katulia tena, unasikia ndo alikuwa anakula. Yaani tena kazidi huyo anisikii huyo. Yaani huyo mtoto wako mtudu kama nini? Hapo baba unategemea nini? Si baba anazidi kumpiga mtoto. Matokeo yake ni hiyo, baba mara mwisho kaitisha nyundo. Nyundo hatujui kapiga kifua, kapiga kichwa, au alikuwa anagongelea misumari au fundi seremala, hatujui. Sasa sisi tunachokiomba serikali iwe uangalifu tena, yani serikali ichukue sheria na haki za msingi za huyo mtoto, maana mtoto kakatishwa masomo, mtoto ndoto zake zimekufa paka hapo. Saizi mashala mtoto watu saizi tunaenda kumzika bila sababu, kisa mboga ya mchicha. Sasa tunaomba kuanzia majirani ambaye walikuwa wamelala wamekumbatiana, huyo mama mzazi asialoua mtoto, huyo mama anajiita mama wa kambo, muda wote mtoto anapigwa amekaa. Tunaomba wote wachukuliwe na wa majirani wakasaidia kituo cha polisi. Sisi hatutaki kujua, maana upo kaka, ukiingia hapo bomani hapo si ndio boma, si ndio huwa hatujui. Ukianza kuanzia chumba cha kwanza mpaka chumba, ina maana chumba kilichotokea tukio ni chumba cha mwisho. Hivyo vyumba vingine vyote vilikuwa vina watu. Eti wanasema eti watu walikuwa wako kazini. Haya, wako kazini. Wanaume hawa ndo anayetafuta na ndo anayechelewa kurudi nyumbani. Hawa mama walikuwa wanafanya nini? Kwa hiyo iko hivi, tunaomba sheria ifuate mkondo wake. Huyo mama, majirani wachukuliwe wakasaidia jeshi la polisi. Sisi hilo swala limetuuma tena, hasa imeniuma mimi kwa sababu mimi ni mama wenye watoto wawili. Ukiniangalia unaona ni binti mdogo, lakini ni mama wenye watoto hawa. Wa kwanza anasoma chekechea, yuko anasoma chekechea na miaka 6. Wa pili ana miaka mwaka na nusu. Upo kaka? Kwa hiyo naomba sheria ifuate mkondo wake. Nimemaliza.
Mimi kwa majina naitwa Jumanne Rajabu. Kwenye tukio lenyewe nimekuta nyumba inapigwa mawe, nikauliza kuna nini, nikasikia kelele ya mtoto anapiga kelele. Basi baada ya kusikia mtoto anapiga kelele, nikachukua uamuzi wa kwenda kuingia paka ndani kwenye tukio kwa mtoto anavyopigwa. Basi nikamwambia unafanya nini? Lakini saa hiyo mtoto pia akawa amekata moto, akawa amezimia. Lakini uamuzi niliochukua pia nikaita wapangaji, lakini hakuna mtu aliyonipa ushirikiano. Alikuwa akimpiga na chuma ambaye ni paprecha, alikuwa ametoka kufunga bomba hapo jirani,
Okay. Alikuwa anampiga maeneo gani?
sehemu za figo na mgongoni, lakini baadaye akawa na mnyonga. Lakini baada ya mimi kufika akawa amemwachia.
Kwa jina naitwa Mama Rajabu. Namfahamu mtoto kama mtoto wa nyumbani wa kwetu. Hata jana pia alikuwepo muda wa asubuhi, nikamuuliza kwa nini uendi shule? Akaniambia mama, mimi nafanya usafi leo nimechelewa. Basi jioni akaja akanunua vitafunio kama kawaida, akaniungisha akaenda nyumbani. Saa 3 kasoro akapita akaambia, Marajabu nitakumisi. Nikamwambia wewe una kichaa unanimisi nini?
Basi ndo baada ya muda huo akawa amepigwa sio na baba yake. Watoto wadogo wadogo wakaja wasemaje?
Alikwambia atakumisi
Atanimisi. Kasimama pale na maziwa amebeba. Nikamwambia utanimisi kwa sababu gani? Akaingia ndani.
mtoto huyo.
Mtoto huyo marehemu. Lakini hapo hapo muda saa 11 anamzuia mtoto wangu, anamwambia usiende Unga Limited leo. Nikamwambia kwa nini unamkataza mwenzako asiende Unga Limited? Wanazuiana hapo nyuma wanacheza kweli. Nikamwambia kwa nini unamkataza? Akamwambia nakwambia usiende Unga Limited. Basi
Kwa kama alikiona kifo chake.
naona kwa sababu alivyoniambia amekuwa pale, akaniambia kwa nitakumisi mama Rajabu, ananipungia mkono hivi na maziwa kabeba. Nikamwambia peleka ukichaa wako na nimisi nini? Basi watoto wadogo wakawa wanakimbia kule nyuma. Huyu baba jirani akatoka hapa. Alivyotoka akawa anafukuza watoto, akajua wanacheza kwenye chemba. Watoto wanakuja wanasema Shadi anapigwa na nani na baba yake, kafanyaje, kachelewa. Basi wakawa wamerudi ndani. Yule baba akasema jamani, tujiungeni majirani. Kweli mimi nikatoka nikaenda paka pale mlangoni. Nilipokwenda mlangoni nikaona majirani pale ndani hawana ushirikiano. Tukaona baba jirani tukamwambia turudi, tutafanyaje? Baba akaingia mpaka ndani mle. Alivyoingia ndani hakuna mtu aliyotoka pale uone hata kusema mtoto anafanya nini, anapigwa. Basi na mimi nikatoka pale nikarudi nikaingia ndani. Saa 9:30 akaja jirani, anagonga geti. Akagonga. Wodi wodi, nikamwambia we nani? Mama fungua mlango, mimi Mudi. Nikamwambia kuna shida gani? Akaniambia mama, kuna mtoto amefariki. Nikamwambia nani amefariki? Akaniambia Shadia. Nikamwambia una kichaa kweli Shadia akafariki? Kweli nikatoka mbio nikaenda paka kuhakikisha. Nikamkuta kweli mtoto pale amefanyaje? Amelala. Akaniambia tumemtoka kwa Fazababu. Lakini tulipofika kwa Fazababu tukamwambia mtoto ameshafariki saa nyingi. Wakamwambia twendeni Mount Meru. Wakasema tusiende Mount Meru, ndio wakamrudisha nyumbani. Wakiwa wamempakia kwenye bajaji wenyewe wanavyosema. Kwa sababu mama jirani amerusha mawe kweli, jamani acha kumpiga mtoto. Kwa nini?
Alirusha mawe kwenye.
Anduka, yani huyu yuko kwa nyuma, yani arusha kwa dirishani, jamani msaidieni huyo mtoto.
Na wakati akipigwa labda alikuwa anasema maneno gani?
Hakusema kosa alivyosema tu mama naomba msaada. Mama msaada. Mama msaada. Anamwambia mama yake. Sasa sisi tuweze kuingia kule ndani, baba kashamhamisha chumbani.
Ambaye mama yake ni wa kambo.
Kwa majina naitwa Peter Martin Shemweta, mwenyekiti wa mtaa wa Olmatejo A, kata ya Sakina. Tukio hilo lilitokea jana saa 1. Ni kwamba taarifa hazikutoka na majirani waliendelea kuangalia kwa pembeni au kutokuja kutoa ushirikiano hadi asubuhi hii ndio tunapata taarifa, ndio tumefika katika eneo hili.